اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, likiwa ni jumaa la kwanza katika mwaka huu mpya wa Kiislamu mwaka 1446, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujalie ni mwaka wa kheri na mwaka wa baraka na mwaka wa amani na mwaka wa mafanikio, ujalie uwe tofauti na mwaka uliopita na miaka yote iliyopita. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Ahibati fillah, Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu katika maumbile ya kuyapenda mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harth ila akhir al aya. Lakini mwanadamu huyu pamoja kuwa ameumbwa katika kuyapenda mali, isipokuwa yale mahaba yake si mahaba madogo katika mali, ni mahaba makubwa. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, watuhibbuna almala hubban jamma, mnapenda mali mahaba makubwa. Bali akatuambia katika aya nyingine, wa innahu, na hakika yeye mwanadamu, lihubbil khairi, kwa kupenda mali kama walivyofasiri maulama, la shadid, ana mahaba makubwa. Na mapenzi yake haya hayaishi katika umri mdogo, bali kila kikua na kila kisonga mbele katika umri, na mapenzi haya mali yanaongezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi yake, yakburu ibnu adama wa yakburu ma'ahu ithnani, anakuwa mkubwa mwanadamu na kuna vitu viwili vinakuwa pamoja na yeye. Akataja moja ni hubbul mali na la pili ni tulul umr, kupenda mali na umri mrefu. Na mahaba haya sio kwa akifika kiwango fulani atakinai atoshelezeke na kile alichokipata, la, bali kila anavyopata ndo anataka viongezeke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, law kana libni adama wadiyani min dhahab, lau mwanadamu angekuwa na milima miwili ya dhahabu, labtagha thalitha, angetaka watatu, na angekuwa na mikumi angetaka wa 11. Hivi ndivyo alivyoumbwa mwanadamu, na sote tunakubaliana kuwa mali ndo qiwamul haya, ndo yenye kuendesha maisha, na kama alivyotuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia haya mali yakawa ndio yenye kutupelekeshea maisha. Lakini pamoja na hilo, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha na akatuelekeza wapi tutayachuma, lakini na wapi tutayatumia, na tutakwenda kuulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuhusu mambo haya mawili. Imekuja katika hadithi, la tazulu qadama abdi yawm alqiyamati hatta yusala an arba'in, na katika riwaya an khamsin, haitotingishika miguu ya mwanadamu siku ya Kiyama mpaka aulizwe kuhusu mambo manne, na katika riwaya mambo matano. Katika hayo, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na ataulizwa kuhusu mali yake, ameyachuma vipi, ameyakusanya vipi na ameyatumia katika njia gani. Haya ni maswali mawili mazito ambayo kwamba atakwenda kuulizwa mwanadamu katika hili swala la kuchuma. Mola Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubashiria zama mbovu katika zama za mwisho ambazo kwamba watu watakuwa hawajali wanachuma katika upande gani ama wanakusanya mali katika njia zipi. Akatuambia kama alivyopokea Imam al-Bukhari, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayati ala nnasi zamanu, zitawajilia watu zama, la yubali rajul, mtu hatojali ma akhadha, kile alichochukua, amin halalin am min haram, chatokamana na halali ama chatokamana na haramu, hajali yeye, bora kusanye, bora zile digits ama namba ziongezeke katika akaunti yake, na kila siku zikisonga awe atakuwa utajiri wake ama mali yake ni yenye kuongezeka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama na sharia kwa jumla ikatufundisha njia za kuyakusanya haya mali, lakini vile vile tukaamrishwa tuyahifadhi, na ikawa moja katika malengo matano makuu katika dini ambayo kwamba inajulikana kama almaqasidu alkhamsa.
Moja ni kuhifadhi mali, baada ya kuhifadhi dini na kuhifadhi nafsi, kuna na kuhifadhi akili na kuhifadhi mali na kuhifadhi ardhi ama heshima. Moja ni hili la kuyahifadhi mali. Ahibati fillah, khutba ama maudhui ya khutba yetu ya leo ni uharamu wa kula mali ya umma ama mali ya jamii. Hii ndio inwani ya khutba yetu ya leo. Bila shaka Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kula mali ya wengine kwa batil, wala taakulu amwalakum bainakum bil batil. Haifai wewe kuchukua haki ya mwenzako isipokuwa kama una haki katika kule kuichukua. Hufai kuyachukua mali yake bila haki, na ndio maana sheria ikaharamisha hongo, sheria ikaharamisha kuiba, sheria ikaharamisha kupora, sheria ikaharamisha tadlisi, ikaharamisha urongo, ikaharamisha kufoji na kila sampuli ya muamala ambao kwamba unampelekea mtu katika alkasbul haram, katika kupata mali ya haramu. Sheria ikawa ni yenye kuharamisha na kuweka adhabu kali kwa wale ambao kwamba wanafanya vitendo kama hivyo. Yote haya ni kwa sababu gani? Ili usinyoshe mkono wako katika kwenda kuchukua mali ya mwenzako ambaye kwamba si halali yako, ambayo kwamba si halali yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akatubainishia ikiwa kuyachukua mali ya mmoja ambayo kwamba inajulikana kama ni almalul khas, mali khas ya mtu ama wawili ama familia, haifai na ni haramu. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kama ilivyokuja katika khutbatul wada. Muislamu mzima yeye kwa muislamu zake ni haramu, mali yake, damu yake na heshima yake, hufai kabisa kuchukua mali yake. Huyu ni mmoja. Kefu unapokwenda kuchukua mali ambayo kwamba ni almalul am, ni public money, ni pesa ya watu wengi, ama ni pesa ya jamii, ama ni mali ya jamii na ni mali ya umma, uharamu wake bila shaka ni mkubwa zaidi, kwa sababu uharamu wa mali haswa unafungamana na mtu mmoja ama wawili ama idadi za kuhesabika kwa vidole, lakini uharamu wa almalul am, mali ya jamii, ni uharamu unaofungamana na shingo nyingi, uharamu unaofungamana na dhima nyingi na watu wengi. Mule ndani kuna yatima, mule ndani kuna mjane, pale pale kuna walemavu, pale kuna mafukara, kuna wagonjwa, kuna watu wazima wasiojiweza. Wote wale utakuwa umewanyima ama umewadhulumu haki yao, ukaenda ukafanya ufisadi kwa kunyosha mkono wako kuchukua katika mali kama yale ambayo kwamba wanashirikiana wote katika kuyamiliki. Na ndio maana Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alikuwa akisema, inni unzilu nafsi, hakika mimi naiteremsha nafsi yangu, min mali llahi, katika mali ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, manzilata mali liyatimi, manzila ya mali ya yatima. Yani kama vile yatima mali yake tutakana tuyahifadhi, tuyachunge, tuyakuze, lakini tusinyoshe mikono yetu katika kuyachukua mali kama yale. Na vile vile mali ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mali ya jamii, mali ya umma, vile vile Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anasema hatufai kulifanya jambo kama hilo, ama tutakana tuyatreat mali yale kama mali ya mayatima, tusinyoshe mikono yetu kwenda kuyachukua, tuyahifadhi, lakini vile vile tuyakuze. Hivi ndivyo walivyofundishwa sahaba Rasulullah na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amemtuma bwana katika kabila la Azd, na hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Abu Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu, anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alimtuma bwana kwenda kukusanya mali ya sadaka. Yule bwana akaenda akakusanya. Aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa na mafungu mawili ya mali, akasema hadha lakum, hili fungu hili ya Rasulullah ni lenu, lile mlonituma la kukusanya sadaka. Akasema wa hadha li, na hili ni langu mimi. Lako wewe umelitoa wapi? Asema uhudia ilayya, nimepewa zawadi. Wa hadha uhudia li, na fungu hili nimepewa zawadi mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilika, hali yake ikawa ni tofauti. Akasema bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam, fahalla jalasa fi baiti abihi au fi baiti ummihi, siangekaa basi katika nyumba ya babake ama nyumba ya mamake, fayandhura ayuhda lah, kisha angalia atapewa zawadi. Yani wewe umepewa zawadi kwa sababu wapendwa sana ni wewe, Ama umepewa zawadi hiyo kwa sababu uko katika posti ya kufanya jukumu kama hilo. Leo wewe kiongozi yoyote, uwe ni meneja katika kampuni, uwe ni MCA, uwe ni MP, uwe ni CS, katika ngazi yoyote ule utakayokuwa, aje mtu tu akupe zawadi kwa sababu wewe, mbona wengine wote waliopita njiani hakuwapa zawadi? Ni kwa sababu ana maslahi anayataka kwako. Kwa hivyo ile inatumika ni kama ni rishwa ama rushwa ama hongo, ili upate kulainishwa moyo wako, upate kuyapitisha yale ambayo kwamba unafaa kuyapitisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mkali bi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam, kisha akatoa maneno akasema, yoyote yule ambaye kwamba atachukua chochote katika haya mali, mali ya umma, mali ya jamii, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajue ataletwa siku ya Kiyama akiwa amebeba katika shingo yake, ikiwa ni ngamia, ikiwa ni mbuzi, chochote kile, inshallah ni ardhi. Mniambie leo mtu aende akachukue katika mali ya jamii ardhi ya eka 1000, utaletwa siku ya Kiyama umeibeba katika shingo yako, kwa sababu haikuwa haki yako. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala amelibainisha hilo akasema, waman yaghlul yati bima ghalla yawm alqiyama. Hii inaitwa ghulul, kuchukua mali pasi na haki. Asema waman yaghlul, na yule ambaye kwamba atachukua mali ambayo kwamba si haki yake, yati bima ghalla yawm alqiyama, atakuja yeye pamoja na kile alichokichukua na alichokipora siku ya Kiyama, atakuja amebebeshwa katika nini? Katika shingo yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim kutoka kwa Adi ibn Umaira al-Kindi radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ista'malnahu minkum ala amalin, yoyote yule ambaye kwamba tutampa kazi, tutampa jukumu aende akalifanye, asema fakatamana mikhyatan, akatuficha sindano ya kushonea. Mtume hakusudii sindano, anakusudia kitu ambacho kwamba ni kidogo kabisa. Asema fakatamana mikhyatan, akatuficha sindano ya kushonea. Asema kana ghululan yati bihi yawm alqiyama, itakuwa ni ghulul, ni kuchukua mali ambayo kwamba si haki yake, na atakuja siku ya Kiyama akiwa amebebeshwa mali kama hayo. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumfedhehesha mbele ya watu, ikiwa hapa aliyefanya kwa siri, ikiwa hapa aliyeiba bila watu kujua, huko Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumfedhehesha mbele ya watu. Bali akatuambia vile vile Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mwisho hadithi hiyo ya Adi akasema, man istamalnahu minkum ala amalin falyaji bikalilihi wa kathirihi, yote yule ambaye kwamba tutampatia kazi aende akakusanya cha kukusanya, aje na kichache na kingi, asiwache chochote, na hata kile kidogo pia hufai kukichukua kwa sababu si halali yako. Hivi ndivyo alivyofundisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama masahaba zake. Ndio maana Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu alipokuwa amepewa khilafa, Sayyidina Abu Bakr katika nyumba ya hukumu alipewa vitu vitatu tu, vitu vitatu peke yake katika mali ya Uislamu. Alipewa mnyama ngamia wa kuweza kumkamua maziwa na kunywa, akapewa na chombo cha chakula, akapewa na nguo ya kuvaa. Hivi ndio vitu vitatu ambavyo kwamba ameingia navyo katika ikulu Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu. Na anapokea Imamu Tabarani katika mu'jam yake kutoka kwa Sayyidina Al-Hasan ibn Ali radhiallahu anhuma, anasema Sayyidina Abu Bakr alipokuwa anakaribia kufariki, yuko katika sakarat al-maut, alimwambia binti yake Ummul Mu'minin Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, akamwambia, unaona hivi vitu vitatu virudishe baada ya mimi kufariki kwa Umar ibn al-Khattab, kwa sababu tulikuwa tunatumia tulipokuwa tunahudumikia umma, tulipewa kwa mukabili huo, lakini baada ya kufariki mimi msije mkavirithi hivi, itakuwa si haki tena, muvirudishe kwa nani? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Vikirudishwa baada ya kufariki Sayyidina Abubakar kwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar alitoa maneno makubwa akasema, at'abta man ba'daka ya Aba Bakr, umechokesha waliokuja watakao kuja baada yako ya Abu Bakr. Imefika kiwango hichi katika kuhofia kuchukua mali ambayo kwamba si haki yako. Na alipopewa khilafa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, aliingia kukiwa kuna mshahara ama kitu ambacho kwamba amejaliwa kiongozi kwa ajili ya kuendesha maisha yake, kile kile alichokuwa anapokea Sayyidina Abu Bakr, na yeye vile vile akawa anapewa. Jambo la kwanza hakujiongezea, pamoja na kuwa daula ilipanuka zaidi wakati wa Sayyidina Umar, kazi iliongezeka, vilivyokuwa vinakuja katika Baitul Muslimina, Baitul Mali Muslimina vilikuwa ni vingi zaidi. Kwa hivyo alikuwa na sababu zote za kujiongezea, lakini hakujiongezea mshahara.
Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Na juu yake alipokuwa anakaribia kufariki, ashakaa miaka 10 na miezi 5 na siku 11, kama walivyotaja baadhi ya maulama, pamoja na ikhtilafu katika kuhadidi siku na miezi. Sayyidina Umar ibn Khattab anamuita kijana wake Abdullah ibn Umar, anamwambia piga hesabu ya muda wote nilokaa mimi katika uongozi, yale ule mshahara nilokuwa napewa mimi katika miaka yote ikusanye katika mali yetu, haswa urudishe katika baitu mali muslimin. Kwa nini Amir al-Mu'minin? La ikuwa ni haki yako. Anahofia isije ikawa kuna sehemu mimi nilivuka mpaka nikatumia kidogo katika haki ya Waislamu, nikatumia kidogo katika haki ya umma, nitakwenda kumwambia nini Mola Subhanahu wa Ta'ala? Anamwambia baba, ikiwa haikutosheleza, mwambie nenda kachukue kwa Banu Adi, kwa jamaa zetu. Afadhali siku ya Kiyama nisimame mimi kesi kati yangu mimi na jamaa zangu kuliko kusimama ni kesi kati yangu mimi na umma wote. Nitakwenda kumwambia nini Mola Subhanahu wa Ta'ala? Visa vya kimaajabu ukivisikia wewe mwenyewe unashangaa. Anakuja mtu kwake Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, anakuja kumweleza kwa maradhi uliokuwa nayo yanahitajia asali ndo dawa yake ili upate shifa. Sayyidina Umar hana asali nyumbani, lakini katika Baitul Mal kuna asali. Na hii ndo Amirul Mu'minin, anaweza kupeleka mkono tu akachukua asali, na ana haja ambayo kwamba ni ya maradhi, anataka kujitibu. Lakini alipanda kwenye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ayuhan nas, enyi watu, nimeugua na maradhi na tabibu anasema dawa yangu ni asali, sina asali, kuna asali katika Baitul Mali lilmuslimin, munaniruhusu nitumie asali ile? Anarudi kwa wenye kumiliki, na hili ndivyo waliolifahamu kwa wewe ukipewa uongozi katika sehemu haimaanishi umekimiliki kile kitu. Yale mali yaliyoko pale chini yako haimaanishi ni miliki yako. Wewe una haki ya kugawa, wewe una haki ya kugawa, lakini sio kumiliki, si haki yako ile. Anarudi kwa wenyewe, anawaambia mnaniruhusu. Wanalia watu kutokamana na wara Sayyidina Umar bin Khattab. Hata asali ya Amir al-Mu'minin unajinyima, bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Sayyidina Uthman ibn Affan alipoingia katika khilafa alisema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenitosheleza mimi, nina mali ya kunitosha yangu, hasa nitajiangalia kwa kupitia haya, sihitaji chochote katika Baitul Mali Muslimin. Ama Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alifuatwa na ndugu yake Aqil, amwambia ya Amir al-Mu'minin, nipe kitu katika Baitul Mal. Ni kiongozi anayo pawa, nipe kitu katika Baitul Mal. Sayyidina Ali anamwambia njoo usiku. Anakwenda anakuja usiku, haya nimefika, nipe kitu katika Baitul Mal. Anamwambia nenda kavunje mlango wake uchukue utakacho. Anambia la ilaha illallah, ya Amir al-Mu'minin, niamrisha nikaibe. Anamwambia kwa hivyo ukichukua kwa kupitia kuvunja mlango ni kuiba, na mimi nikiufungua mlango nikachukua si kuiba, eh? Unataka nile moto? Anamkataza ndugu yake tu, mtoto wa babake. Anajua hii ni haki ya umma, hii ni haki ya jamii, haifai kulifanya hilo. Sasa tuje tuangalie katika jamii yetu ni wangapi. Huyu ni ndugu. Leo mtu akiwa si ndugu, awe na kazi tu, ama jamaa kwa mbali, ama family friend, ni kiongozi katika viongozi, anafanya ufisadi mara ngapi na kula mali ya umma mara ngapi, kwa sababu ana jamaa yake katika uongozi fulani. Angalia watu namna gani walivyokuwa na wara radhiallahu anhum wa ardahum. Na pengine mtu atasema hawa walikuwa ni makhalifa wanne waongofu, hata walokuja baada yao, pamoja na ufisadi uliopatikana katika daula ya Bani Umayya, lakini aliposhika Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, kijukuu cha bwana Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, Umar ibn Abdul Aziz aliposhika tu khilafa, alikuja rafiki yake ambaye kwamba wamekulia pamoja kutoka udogoni, sahibu yake wa karibu, Anfasa wanasema naitwa, amekuja mwambia Amir al-Mu'minin, alokuwa kabla yako Suleiman ibn Abdul Malik kabla fariki aliniahidi dinari 20,000, na alhamdulillah ulioshika khilafa ni wewe sahibu yangu, kwa hivyo sina wasiwasi utalipitisha hilo, nipewe mimi dinari 20,000. Umar ibn Abdul Aziz anamwangalia hivi, anamwambia dinari 20,000 zinalisha familia 4,000, nikupatie wewe mtu mmoja dinari 20,000? Dinari moja ni gramu 4.25 za dhahabu. Kwa hivyo ukizungumzia dinari 20,000 tunazungumzia kilo 85 za dhahabu. Ukizipiga kipesa saa hizi si chini ya milioni 700.
Milioni 700 uje tu mpatie mtu mmoja hivi aende. Asema hizi zinaweza kutosheleza watu ama familia 4,000. Unazungumzia milioni 700. Leo maskandal mangapi yanakwenda kwa B, hata sio M. Watu walitoka kwenye M, hakuna tena mamilioni. Siku hizi mabilioni, huku bilioni 2, kule bilioni 6, sijui huku bilioni ngapi. Zile zingekuwa zinatosheleza familia ngapi? Watu wanakufa njaa leo. Hali mbaya. Huku maji yanabeba watu ya mafuriko, kule watu wanachomekewa, maafa kila sampuli, watu wanatoka na mabii. Wanachukua mali ya umma kwa mabii. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu alipolifanya hili, akafunga milango yote ya wale ambao kwamba walikuwa wanachukua katika mali ya umma bila ya haki. Kulipatikana rafahia, hali ilikuwa nzuri katika jamii. Na muda alohukumu Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ulikuwa ni mdogo sana. Maulama wanatuambia ilikuwa ni miaka 2 na miezi 6 na siku 17 na masaa 11. Watu wamehesabu mpaka masaa kwa kazi kubwa aliyoifanya Umar ibn Abdul Aziz kwa muda wa miaka 2 na miezi 6 na siku 17 na masaa 11. Katika khilafa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ulikuwa hakuna mhitaji ambaye kwamba anastahili kupewa zaka, kwa sababu alikata zile zote. Na ndo maana 2013 ilipotoka takriri ya Umam al-Muttahida ya United Nations, wakasema pesa lau tutazuia zile pesa ama mali ya umma ambayo kwamba yanaporwa, lau tutakata ile mikono tukazizuia zile pesa zote, wanasema zinatosheleza mafakiri wa ulimwengu mzima mara 80. Sio mafakiri tu walioko, lau itapatikana idadi ya mafakiri walioko ulimwenguni mara 80 yake zinatosheleza. Walima la? Yaani ukiangalia kila unapokwenda katika huu ulimwengu, kila mmoja anakula kwa mapana yake na marefu. Zinaweza kutosheleza mafakiri wa ulimwengu mzima mara 80 yake. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz wakati wa khilafa yake anatumana Ifriqiya. Wakati huo asima yake ni Tunisia. Hakima mawali wa sehemu hiyo alikuwa ni Yahya ibn Sa'id, Al-Qadhi Yahya ibn Sa'id. Anaambia mali ya zaka yagawanye kwa wale fukara, ambaye Amir al-Mu'minin hakuna wa kustahiki zaka huko. Hii Afrika ambayo kwamba tunaizungumzia sasa, kwa takwimu za Umoja wa Kimataifa kuwa ni watu wasiopungua milioni 348 wanaishi chini ya hati ya ufukara. Watu wasiopungua milioni 348 wanaishi chini ya hati ya ufukara. Katika kipindi cha Umar ibn Abdul Aziz ilikuwa hakuna anayestahiki zaka. Kwa nini? Kwa sababu mali ya umma yalikuwa yanatumiwa kisawasawa, hakuna mtu kunyosha mkono wake katika kuchukua jambo ambalo kwamba si haki juu yake. Kwa hivyo tutoke na mambo kadhaa katika masala kama haya. Jambo la kwanza lazima tufahamu, almalu malullah, mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ametuambia wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni katika mali ya Mola ambayo kwamba amewapa. Mali kama yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna wale amewamilikisha haswa mtu yake binafsi, na kuna yale ambayo kwamba ni am, wanashirikiana jamii ama umma katika kuyamiliki. Jambo la pili, lazima tuifahamu mabda ya kuwa kiongozi hamiliki yale mali ya jamii ambayo kwamba yako chini yake. Yeye ana haki ya kugawa kwa njia ambayo kwamba ni ya sawa, bila kudhulumu wala kupendelea wala kuleta ufisadi. Jambo la tatu, lazima tuje na mabda ya min aina laka hadha, umetoa wapi haya? Lau kila mmoja atafanywa hisabu katika kile alichokuwa nacho, akaambiwa umekitoa wapi hichi, basi ufisadi utaharibika. Min aina laka hadha. Sayyidina Umar bin Khattab safari moja anatembea katika njia za Madina, anaona ngamia wamenona, wamenenepa, wameshiba. Anauliza, liman hadhi, ni wanani ngamia kama hawa? Anamwambia ni mtoto wako. Yupi katika watoto wangu? Anaambiwa Abdullah ibn Umar. Anaimuita, mleteni Abdullah ibn Umar. Akija Abdullah ibn Umar anaambia hawa ngamia ni wako? Anamwambia naam ya Amir al-Mu'minin, fanya biashara yangu hasa, nanunua nikiuza ili na mimi nipate kutarazaka. Anamwambia lakini wamenenepa kuliko wengine. Unajua kwa nini? Kwa sababu watu wanaambizana, walisheni ngamia wa mtoto wa Amirul Mu'minin, wanywesheni ngamia wa mtoto wa Amirul Mu'minin. Kwa hivyo watu wameweka ihtimamu yao zaidi kwa sababu ni mtoto wa nani?
Wa amirul mu'minin, ni mtoto wa kiongozi. Kawauze hawa, chukua kapitali yako, rasilimali yako, kilichobaki nenda kakiweke katika Baitul Mal. Angalia namna gani watu walivyokuwa na hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kula haki ya watu. Kawaregeshe hawa ama kawauze hawa, urudishe haki yako, kisha chengine kiweke katika Baitul Mali muslimin. Ni wangapi leo ambao kwamba wanatumia haya majina, ima wao wenyewe walioko katika viti ama jamaa zao ambao kwamba wanatumia majina kama haya, mtoto wa mheshimiwa. Inapitishwa tu kitu mara moja. Min aina laka hadha? Hili ni muhimu, latakikana liwepo. Kwa hivyo tujue ahibati fillah kuwa haifai kula mali ya umma, na tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, min aina iktasabtahu wa fima anfaktahu, au min aina kasabahu iktasabahu wa fima anfaka. Lakini vile vile tutambue kuwa kula haki ya mali ya umma si paka uwe kiongozi katika ngazi za kisiasa. La, unaweza kuwa meneja katika kampuni, unaweza kuwa hata mfanyakazi wa kawaida katika kampuni. Una kitu chako haswa, umetumia printer na ink ya printer ya kampuni na pages za kampuni, ukaenda ukaprint vitu vyako haswa, haramu, umechukua mali ambayo kwamba si yako. Ile gari umepewa ni ya kazi, ukachoma yale mafuta na ukatumia ile gari kwenda katika mambo yako haswa, haramu, haifai. Ikiwa umepewa simu ya kazi ukatumia simu kama ile katika kupigia simu zako wewe binafsi, haramu, haifai, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Shekhe letu Sheikhul Azhar Sheikh Ahmad At-Tayyib, Mwenyezi Mungu ampe umri na afya, siku moja anashuka ofisini akaonekana anapanda gari lake, anapanda taxi afwan. Kaambiwa, ya imam, kuna gari hapo umewekewa ya ofisi, kwa nini unapanda taxi? Asema naenda kwenye mishwari yangu haswa, inanihusu mimi, haihusiani na ofisi wala kazi. Kwa hivyo nikitumia mafuta ya gari hii imewekwa kwa ajili ya kazi, nitakuwa natumia kitu ambacho kwamba si halali kwangu. Angalia watu walivyokuwa na Mungu pamoja Subhanahu wa Ta'ala. Bali wengine hata kalamu, ile kalamu ya ofisini, ikiwa ni jambo lake mwenyewe, ana kalamu nyingine ya kando milki yake yeye, anaandika nayo. Anasema sifai kutumia ink kama wino wa hii kalamu kwa sababu si haki yangu. Hii inafaa kuitumia katika nini? Katika kazi ambayo kwamba nimewekwa kuifanya. Ahibati fillah, masala ni makubwa na hisabu ni kali mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja airudie nafsi yake, kwa sababu mara nyingi ikizungumzia maudhui kama haya akili zetu sote zinakwenda kwa waheshimiwa. Haya waheshimiwa kweli wanayafanya kwa makubwa, kwa mabii, lakini na sisi hatusalimiki, tumo humu ndani wengi wetu na kwenda kuchukua sio kwa haki yetu katika mali. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku riziki ya halali. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na haramu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.